Leo tuko Dumboini, tumekam. This is Kifagio Garbage Collectors. Sisi ni watu tunafanyanga garbage collection. So what we do leo tumekuja Dumbo kujenga a garbage point. And at this garbage point ni kitu yenye inasaidianga sana moso clients wetu na sisi wenyewe for easy collection. And a garbage point yenye sisi tunatengenezanga is something that inakuanga initiated by client wetu, anatoa something small na sisi tunatoa something from our side, alafu tunashikana sisi wote tunajenga bin point. So this bin point inasaidianga sana in terms of mazingira, the environment, cause hakuna venye utakuwa unaweka takataka nje ya mlango yako alafu unakuja unasema like you are very clean. No, they say cleanness is next to goldenness, na ndio maana sisi at Kifagio Garbage Collectors leo tuko hapa kutengeneza hii bin. Hii bin inasaidianga sana moso ikiwa imefunikwa juu. The client wakikama kama ama tenants wakikuja wachukue takataka waweke pale ndani, it is safe from cats, it is safe from madogi kuja kuchambua kuacha hiyo place ikiwa chafu kabisa. So what we do, tunakuanga tukitaka kutengeneza a garbage point yenye tenants wana feel iko safe for them, na pia sisi kwa wafanyikazi wetu very safe for them, wakikama wanachukua hii garbage vizuri wanaitoa.
Kwa majina ni mimi naitwa Mr. Jenga. Kama unasikianga kwa mitandao basi Mr. Jenga ndiye mimi huyu. Na leo nilikuwa nimetembea ile ya Dumboini hivi pahali Kifagio Media walikuwa wanatengeneza dustbin. Kumbuka ni wale wale media, ni wale wale wanakuanga na garbage collector. Kwa hivi ni wasee kujituma, wasee kuguza, yani mambo mazuri mazuri tu. Na ndio maana leo tu walikuwa wametembea pande ya Dumboini kwenda kuwakuta pale wakiwa wanatengeneza dustbin, nikawauliza, si mseme mawili matatu, hata rafiki yangu afafanukiwe dustbin ni ya nini, maana ya kujenga ni nini? Na ndio maana at least tujue Kenya nayo wanaerefuka kulingana venye hapa Kifagio Media wameerefuka. Hebu sema kitu mtazamaji wetu.
Mi nafurahia sana, nafurahia kazi nzuri yenye Kifagio Garbage Collectors tunaweza kuendelea kufanya, na kitu inanifurahisha sana ni hatufanyi peke yake Dumboini, tunafanya along Waiyaki Way kwote, and God willing hii kitu na ni kazi nzuri yenye tumeanza, tutaielekeza na itakuwa kubwa kabisa, ikuwe countrywide, cause sisi tunaelewa kabisa cleanness is next to goldenness, na ndio maana kila mahali tunaenda tuna make sure tumeacha an impact, tumegusa watu wawili watatu mahali hiyo.
Hizo swali moja, kwani huenda ikakuwa wakati wa corona ndio mlifikiria kujenganga dustbin?
Naam. Hapana, si wakati wa corona peke yake. Actually, hii kitu tulianza kitambo, ni kitu yenye tulikuwa tuna supply watu na plastic drums before, but nowadays tumeamua acha tufanye something that is permanent, kitu yenye ni permanent, yenye haitakuwa na uharibifu wowote, kitu yenye itakuwa inakaa hapo for a while, yenye itaserve clients wetu for a long period of time.
Aha. Aha. Hapo.
Sababu tulikuja tukapata madrums saa zingine zina nini, zina rust, the drums don't serve us well. At some point bado tukatafuta mbao, mbao zinakuliwa na mchwa, but at some point sasa tumeamua tunakaa na something very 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 concrete, kitu yenye tukikutengenezea we mwenyewe unafurahia na ni kitu itakuserve for years. Unaona?
Aya, hapo naona umesema. Na ukweli ni ya muhimu sana kueleza mwingine pia ndio aelewe, ndio asije akauliza hizi vitu mnasema mnatengeneza ni za nini.
Kweli.
Sasa nimekuja nikaikuta ni ya nini.
Hii
Unaona, kwa hivi ni ya maana vile nimekuuliza swali na umejibu, ndio tumeweza kufafanukiwa.
kweli.
Hapo naona mko na sister karibu na wewe, na ni sister ameenjoy, sister amefurahi, na naona hata yeye kuna kitu ya maana anaweza sema in case kama unaweza mkaribia hapo karibu, umuulize anaweza sema nini kuhusu hiyo kitu mmetengeneza mnaita dustbin.
Ndio. Kweli.
Ehe, hiyo ni 2025 ama 2024?
Kweli. Hii ni 2024.
Lakini mlikuwa umeanzia 2024, sasa ni 2025.
Sasa ni 2024 na wacha nikwambie hii ni mradi yenye itaendelea.
Ehe.
Sitaki uweke time limit ati 2024, 2025, hapana. Hii tutafanya mpaka 2030, 2040. Hii ni kitu yenye tukijenga hapa ni kitu kuwa very sure is something that the client atafurahia na pia sisi tutafurahia kuendelea kufanya kazi.
Kwa hivyo hapo next unawaambia anguka nayo.
Hapo unaanguka nayo hii, anguka, anguka na Kifagio Garbage Collection, si ndio?
Wacha sister anguka nayo tusikie anasema nini.
Niko na sister yangu hapa mwenye nilikuwa ningependa anielezee hii kitu itawasaidia aje.
Wacha tusikie sister anasema nini. Ndio hiyo sasa.
Pengine ukianza na jina lako uniambie, kabla tujenge hii kitu, wakati tulikuwa tunawapatia zile vitu zingine kama drum kama nini, maybe effects za hizo vitu before tukuje tuamue kuweka hii kitu permanent, unaweza sema ni gani? Pengine uanze na jina lako tafadhali.
Naitwa Kezia Ann. Mimi nimefurahi sana kwa kutujengea hilo. Hapo awali Uchafu iko hapa hivi ilikuwa inatapakaa kila mahali, hata ilikuwa inasababisha magonjwa mingi mingi kaa kuhara. Lakini tangu mtujengee hii saizi hakutakuwa na kusambaa kwa hizi takataka tena.
Kweli. Asante sana Kezia. Kezia, nimefurahi sana kuona pia wewe umefurahia, si ndio? Furaha yako ni furaha yetu zaidi, si ndio? Kezia, maybe uniambie hapa hivi roughly mko watu wangapi?
36.
36 pamoja na watoto wenye hatujahesabu, hatujafanya nini, sivyo? Kwa hivyo si furaha yako peke yake, ni furaha ya client wetu wote. Tuseme vichwa 36 leo wamefurahia sababu tumetengeneza hii kitu hapa, si ndio?